Town has been adversely affected after the closure of the Kenya-Uganda border to stem the spread of COVID-19. According to Mika Sitawa, the manager of Western Deluxe Flour Mill in Busia Town, the factory depended on maize from Uganda, and the closure has forced them to purchase maize from Uasin Gishu, which is more expensive as compared to Uganda. Busia supermarkets also claim they have been forced to reduce the number of workers in the supermarket as most of their customers come from Uganda.
Kabla tulikuwa tunapata mahindi kwa bei rahisi ya shilingi 2,500 na soko zetu haswa zilikuwa Uganda na kule Uasin Gishu. Na borders za Uganda zilipofunga, ilibidi sasa turudi huku Uasin Gishu, na wakulima pia wakakatalia mahindi, na kwa saizi tunanunua na shilingi 3,700. Imebidi tupunguze wafanyakazi na by half.
Kama inawezekana, na ni kweli serikali ina uwezo, inatakiwa kuwa imeanza kutuletea mahindi, kwa sababu of course already tumeshaanza kuona hiyo shida ya unga na demand inaendelea kwenda juu, kwa sababu kulingana na vile kunaendelea, kila mtu anajinunulia ajiwekee, na hata wenye walikuwa wamenunua like 2 weeks ago ati wajiwekee, kunaenda kuwa na lockdown, already washamaliza chenye walinunua. Kwa hivyo lazima serikali itusaidie na itusaidie kwa haraka.
The commercial fishing industry